Yesu anamwangalia tu. Wakati ukafika na akatoka pale, akaenda kwa wakuu kumsaliti Yesu, akapewa shilingi 30, hiyo 30 pieces of silver ambayo ni 20,685 kwa sababu ni dola 197, na akaja na hiyo pesa, na Yesu akawa tu amejua huyu jamaa amekuja na 20,000. He has put my life online because of 20K. And Jesus knew that. Na Yesu akiwa hapo, huyu jamaa na hiyo pesa, Yesu anamwambia na kuna mmoja wenu ananisaliti. Na kila mtu anauliza ni mimi, hata Judas Iscariot ana ni mimi Yesu. Yesu mpaka anamwambia na ninajua ni wewe. Tena huyo amekaa karibu na mimi. Amekaa karibu na mimi, mtaona akiweka mkate katika kikombe kimoja na mimi. Na anawaambia hivyo, lakini hawamfukuzi. Nao wetu wengine anasema hivyo na wamesikia, just there. Mpaka wanakula sakramento, jamaa pia anakula. Wanafika mahali wanaimba wimbo, jamaa pia anaimba wimbo na pesa ambayo inamsaliti Yesu. Tunaona wakitoka hapo na kuenda, naye anaenda sasa kuleta watu wakuja na kumpea kiss, busu, the last kiss, the kiss of betrayal. Hapo ndio tulifikia last time tukiwa hapa. Tukamwona jamaa anakuja na kiss ya kubetray, na Yesu anamwambia rafiki, my friend, maliza kazi yako. Bwana asifiwe. Mambo magumu. Ukisoma Mathayo 26, I just, hiyo chapter ni kama movie. It's a serious chapter. Na watu wametengeneza movie katika mabibilia, you must know wao wanafanya movie wakifuata hiyo chapter 26 Matthew. Hiyo ndio wanafuata. Hapo ndio kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika, hata Garden of Gethsemane inapatikana pale. Betrayal of Jesus inapatikana pale. Kuna mambo mengi sana katika hiyo Matthew 26. Na tumeyaona haya mambo. Na niliwaambia kwamba Jumapili tutakapokuja tutamalizia hiyo kazi. Na nikawaambia ya kwamba watu wameteseka Afrika yetu. Watu ni maskini. Watu wamechafuliwa majina Afrika hii yetu. Watu tukitembea hivi, hata kuna watu wengine anakuona mpaka huyu anaweza kusema Bwana asifiwe kweli. Nilienda kwa matanga nyingine na nikaimba wimbo. Na mtu mwingine akaandika kwa social media akasema, you people, do you know that Jim Nduruchaka anaimba wimbo wa Mungu? Huyu kweli anaweza kuimba wimbo wa Mungu kweli huyu? Kwa sababu ya vitu hivi vya Yuda Iskariote. Roho ya Yuda Iskariote ambayo imetawala, imepaka watu wengine matope. Mpaka watu wengine wakikuangalia wanakuona ni kitu kingine ambacho si hata wewe. Na wanafikiria ni ukweli. And it's just, oh, it's just because kuna mtu tu ambaye ako na hiyo roho ambayo tumekuwa tukijadiliana na tukisema ya kwamba tunapojadiliana maneno ya hii roho, usijiweke ati sasa wewe ndiye Yesu ambaye unakosewa. Ujiweke kwa nafasi ya kwamba hata wewe unaweza kuwa Yuda na ukafanya hiyo, ya kwamba mtu yeyote anaweza kufanya hiyo. Na nikawauliza watu katika kanisa hili, kama unajua ya kwamba you've never betrayed, you've never been influenced by the spirit of Judas Iscariot, uinue mkono juu. Hakuna mkono uliinuka. Which means what sisi wote tunatambua ya kwamba kwa njia moja ama nyingine roho hii mbaya imetuingia na tukakosea watu. We agree. Tulikubali. Ama tukukubaliana hapo. Kitu kimoja ambacho sisi kama RAM tunafanya ni kuja naked as we are. Kwa sababu mahali hapa msione hao watu wakicheza cheza hapa. Hao watu wameoza. Ili kanisa ni watu waliooza wananuka. Watu ambao ni watakatifu, wende mtafutie Catholic, kuna mafadha huko hao ni watakatifu mpaka watu wanaenda kutubu dhambi kwao. Hapa hapana. Bwana asifiwe. All these people you see here, ni nani hapa aliye mchafu ainue mkono? Aliye uliye mchafu unayekuja hapo kwa sababu ya uchafu wako, inua mkono nikuone. Mnaona kanisa hili ni watu wachafu peke yake ambao wanakuja mbele za Bwana wakisema, Bwana usiponisaidia, usiponisaidia, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. That's why these people come here. We don't come here because we are righteous, because we are so pure and we are going to heaven. Hata Mungu akiangalia chini anaona tu tayari huyu ameshakamilika na nikimchukua anaingia paradiso. Hapana, we come here because We need Christ. Tunahitaji neema ya Bwana. Praise God. Tukakubaliana ya kwamba kwa upande mwingine kila mtu anakubaliana ya kwamba the spirit of Judas has operated in their lives bila wao kujua, na wakaona mambo yameharibikia mtu, lakini ndani yao wakajua hata na mimi nilihusika, lakini hiyo roho hawaambiangi mtu, tukanyamazia. Na kwa upande mwingine tukaona ya kwamba kuna watu ambao wamekosewa, watu wanatakana wawe matajiri, watu wanatakana wawe walisoma zaidi, lakini walifika hapo na hiyo roho iliwakatishia, hawakusonga wafike kule ambapo walifika kwa sababu ya hii roho ya Yuda Iskariote. Kwa hiyo when you look at this guy, angalia from both sides. You can either be the victim or you can be the aggressor. Either the victim or the aggressor. When you approach it that way, utasaidika. Bwana asifiwe. Na utafika mahali ambapo utakuwa unafanya vitu, utaamka na vitu na uanze kunena vitu, na unapokuwa katikati ya kunena vitu na watu, na unakuja una remember, you remember the spirit of Judas, na unakuja kugundua why am I here? Kwa nini ninahusika kwa mambo haya? Na utajitoa pole pole, utatubu na ujitoe katikati yao ambao wako control na hiyo roho ya Yuda Iskariote. Utatoka katikati yao. Bwana asifiwe. You'll be in the middle of something ambaye kila mtu akana dance, watu wakana hiyo dance, alafu unafika pale unaanza kucheza. Watu wakuuliza kwa no, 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 siwezi nikapita hapa, I'm sorry. Kwa nini? No, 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 I just can't. I'm sorry. Nyinyi endelea kucheza, mimi hapana. Kwa sababu utakuwa umejua ya kwamba unaweza ukafanya vitu kama hivyo. Wewe mwanadamu unaweza kufanya vitu kama hivyo. Shetani anaweza kukuinfluence, kukuingia. Biblia inasema ati shetani aliingia Yuda Iskariote. Na shetani anaweza akakuingia na ukabetray, ukasaliti. Kila mtu hapa nikikuangalia, hakuna mtu ambaye mimi naweza kuona hawezi kusaliti. Everybody. Hata mimi naweza kusaliti. So you look at it like I can do it. Alafu pia unaangalia ya kwamba nimeshasalitiwa. Na hiyo ndio tumekuja leo, ya kwamba tuangalie pande zote na tuulize Mungu atusaidie sana, ya kwamba katika usaliti tuelewe usaliti ni nini, na kila wakati tujiulize, niko na saliti ndugu yangu? Na kila wakati tujiulize, ndio nimesalitiwa, how have I responded to that and how can I make it? Kwa sababu shida tulio nayo ni ya kwamba huwezi ukajua mtu akibadilika. Leo huyu mko na yeye, you are eating together. Kesho asubuhi mnakutana na yeye, kumbe shetani alimuingia saa 6 ya usiku. Yule mliyekuwa mkiongea naye jana mkifanya mipango, kumbe asubuhi yake unampigia simu huko unapigia Yuda Iskariote. Huwezi jua. So you can never know. Na hiyo maombi yetu ya kwamba vile tumekuja ni ya kwamba Mungu atusaidie tu na hii roho, kwa sababu wewe sio Yesu na mimi sio Yesu. Bwana asifiwe. Ya kwamba akatupatie ufunuo na atusaidie sana, ya kwamba kukutana na Yuda Iskariote utakutana naye. You can never avoid that spirit. Ukienda kazini utakutana na Yuda Iskariote. Jirani yako atakuwa na hiyo roho. Mtoto wako ambaye ulizaa atakuwa na hiyo roho. Bwana yako ambaye mnalala naye kitanda moja alitoa ng'ombe akapeleka kwenu, atakuwa Yuda Iskariote kwako. Hakuna mtu yeyote, rafiki yako wa karibu sana atageuka wakati mmoja na awe Yuda Iskariote. Nobody is immune to this spirit. Na tuliona right from the first family, wakati Mungu anaumba Adamu na Hawa na wanazaa mtoto wa kwanza wanayemzaa wanamuita Kaini. Wakati huyu jamaa anazaliwa tu na anapata hiyo roho ya Yuda Iskariote inamtawala. Jamaa wa kwanza kutoka kwa tumbo ya mwanamke anatawaliwa na hiyo roho, na inamuingilia, inakuwa kali mpaka anaita ndugu yake, eti kwa sababu Mungu amekubali tu kwa sadaka tu, na Mungu akamwambia, wewe roho inaona inakutawala na nimekubali tu, lakini ukifanya mema nitakukubali wewe pia, si ati nimekukataa. It's just now, na si ati tumetoa sadaka once na inaisha. Sadaka mtaendelea kunitolea. Kwa hiyo hata kama nimekukataa tu wakati nimekataa sadaka yako kwa wakati huu tu, ukifanya mema huko mbele, wakati mtatoa tena sadaka yako nitaikubali. Mungu akamwambia hivyo, alimwambia kabla hajaua ndugu yake. Mungu akamwambia nitakubali tu mambo yako. Leo tu ndio nimekubali mambo yake, lakini huko mbeleni nitakukubali tu. So don't worry. Don't worry about that. It's okay. Lakini jamaa alikuwa na hiyo roho imemshika, roho ya Judas Iscariot, anaita ndugu yake na anaenda anaua. That is just how serious it is. Na watu wamekosewa sana dunia hii, mimi nikiwa miongoni mwao. You can never know who a true friend is.
People have been betrayed by the so-called friends. Mpaka inafika mahali unajiuliza. Kuna mtu jana sijui alikuwa ni nani, nilijua ni uongo. Ati kuna mtu amekuwa Zea jana. Nani alikuwa Zea? Akanitumia message kutoka Zea. Who was that? Alikuwa nani? Kuna mtu amejaribu kuni scam. It's called scamming. Kuniibia pesa hata jana. Akisema yeye ako Zea kwa dada yake na hata hawana kitu chochote. Kwa hivyo Bishop, mtumishi wa Mungu, ninajua wewe una roho ya kusaidia, tafadhali unisaidie. Na nikamwambia ile betrayal ambayo tumepitia, roho ya Yuda Iskariote ambayo imetusumbua kanisani humo, imefanya mpaka hata tukiwa na pesa hatuwezi tukatoa. Na akainsist, "Just trust me please, we are suffering, we are suffering here." Na nikamblock. I have those messages. Yani sasa inafika mahali mpaka unasimama na mbegu na unataka kupanda katika shamba, lakini hii pengine ni shamba la damu. I can't plant my seed there. And that is why it is more secure. Ukiniuliza mimi, you will be more secure kuweka pesa yako kwa watu ambao wanaenda kufa kuliko hata watu ambao wako hai. Na ni akina nani wamejiharibia? Na watu walio hai wazima, mandugu zetu wamefanya, you can't trust anybody. Message inakuja, mtu anakuambia niko na matanga. Mwingine akasema niko na matanga, ndugu yangu amekufa na hawana chochote. Hapo nyuma nikiwa mjinga nikampea pesa yangu kweli, na hata kwa harambee hakusema ya kwamba amepewa. Na nimempea shilingi 10,000, hakusema. Kukufanya mtu kuwe mjinga. Na unapokuwa na mbegu, roho ya Yuda Iskariote imefanya mpaka ni kana kwamba watu ambao wamebarikiwa na wana roho ya kutoa ni kana kwamba ni wajinga. Yaani the way people will handle you wakati watu wametawaliwa na hii roho vile wametawaliwa hivi, ni kana kwamba wewe unakuwa ni mtu mjinga, ni kana kwamba unakuwa kitu kama choo ambayo wakati mtu atakula ana raha, anasikia vizuri, ako salama, lakini anapotaka kuenda kwa choo ana kwako na anarudi tena kukula. You become a place for easing. You become a user tool. Wazungu wanaita user tool, yaani chombo cha kutumiwa. Wewe wakati uko na roho ya kusaidia watu, watakugeuza ukuwe chombo cha kutumiwa vibaya, so that when you hear from them, the moment you hear them contacting you, utajua wako na shida. Akimaliza 2, 3, 4 sentences, utasikia niko na shida, nataka unisort. Na wengine they are even more rough, more daring. Na hiyo roho ya Yuda Iskariote iko na madharau sana na kiburi. Wakati umembariki, umemtumia hata shilingi 500 ambayo ni ya bure. Watu wanateseka hapo, wanaenda town kufanyia wahindi, watu wanauza matunda, wanafanya nini, faida yao wanapata baada ya whole day anapata shilingi 200. Wewe mtu amekuongelesha kwa simu ukamtumia shilingi 500 ambayo hajafanyia kazi, wakati naanguka kwa simu na anakuambia pole, Fuliza imekula. Can you imagine? So that now Fuliza ilikula, kwa hivyo nitumie tena pesa nyingine kwa sababu hiyo ilishaenda, hakuna kitu umefanya. That is just how daring this spirit of Judas is. Ni roho ambayo ni mbaya na imejaa hapa kwetu Afrika. Roho hiyo imejaa. Kuna watu katika kanisa hili wako hapa na hiyo roho ya Yuda Iskariote hawawezi wake, kwa sababu ni roho ya kiburi, tena haikubali. Ukiambia mtu wewe umepakawa na hiyo roho, anakuambia unanichukua namna gani? Ati unaniita mimi ni Yuda Iskariote? Kwa nini unaniita hivyo? Roho hiyo iko na kiburi na haitaki kukubali. Lakini reality ni kwamba ukichunguza maisha yako tu very very carefully, na usidanganye, yani usijidanganye wewe mwenyewe, ujifungue tu moyo wako na uwe very very honest na wewe, you will discover that the reason why God is not blessing you, the reason why your life is not moving forward, ni kwa sababu uko na hiyo roho ambayo hata haina shukurani.
Mtu umekaa na mtu miaka 3, unawezaje kumuuza kwa shilingi 20,000 for 3.5 years? Hayo yote ambayo umeona bwana huyu akifanya, jamaa amekubariki vile amekubariki, unamuuza kwa shilingi 20,000 peke yake. And that spirit is living in Christians. Hiyo roho imeishi katika wachungaji, imeishi katika vijana, imeishi everywhere katika majirani zetu, na imefanya it's so dangerous to love. Inakuwa ni hatari sana kupenda, kwa sababu unapompenda Yuda atakuja na atakupatia busu, kumbe hiyo busu sio ya upendo, ni ya kukumaliza. Na ikafanya watu wengi sana. Mmewahi kusikia ya kwamba eti mtu mzuri eti hadumu, eti mtu mzuri, eti mtu ambaye anasaidia mtu katikati hao Wabukusu hao Waluhya, eti mtu mzuri, ati ukiwa Mluhya na uwe mzuri ati huwezi ukadumu. And it's true. Every time these people get a good person, that person is lost. Do you know what kills that person? It is never the Lord. Ati unajua alikuwa mzuri sana, Mungu alimpenda sana, amemuita. That is not biblical. Hiyo story ya kusema ati wewe ile kama msima ruke kwa msima lakini wewe kama msima ruka. Vitu ambavyo vinaongelewa na watu wajinga, and every time I hear people saying that, nasikia kujikuna. Kwa sababu hicho kitu hakiko katika Biblia. Nani alikwambia wewe unahitajika mbinguni? Ukufe uende kufanya nini huko? Huko watu wamelala katika makaburi wamengoja siku ya mwisho. All the drama, all the good things that we have to do ziko hapa. Bwana asifiwe. Wakati mimi nimeenda saa hii na mtu aseme ati Mungu amemchukua. Ni Mungu gani amemchukua mtu kama mimi? Anamchukua nani asaidie watoto kama kina Davis hapa? So when we die, sometimes what kills us is the spirit of Judas Iscariot. Na watu kwa sababu ya kutokujua wanasema unajua Moi alikuwa mzuri lakini Mungu amempenda zaidi kuliko sisi. Ni roho ya Yuda imeua huyu mtu. Bwana asifiwe. He has been betrayed by somebody. Si ati Mungu amemchukua. Na hiyo roho ndio inasema hivyo. So that tukubali watu, wakati watu wazuri wanakufa, tunabaki watu ambao hatuwezi tukasaidiana pekee. We are still okay with it. We are just fine with it because Mungu amefanya. Kumbe ni betrayal imefanya. Nenda akakula kitu mahali, alitakana afunguliwe mlango wakati ya mgonjwa aende atibiwe vizuri, akifunguliwa huo mlango na ugonjwa unakuja tu, ugonjwa wa ujinga tu na ati malaria. Ati umesikia tu kichwa kilianza tu kumuuma jana, akacomplain kidogo, akatuma madam akamnunulia yako Panadol. Imagine ati Panadol mara moja. Wanaongea tu lugha ya ujinga hivyo, na mtu mzuri ameenda. Ati unajua ati wakaenda wakamnunulia yako tu Panadol, ati hata hatukujua kweli, na tukaona tu mambo yakakuwa mbaya. Alafu sasa everybody is poor, sasa tukakosa hata gari, hata jirani tukajaribu mafuta hakuna, wanaongea ujinga, vitu vya ujinga kama hivyo, na umeandika kwa yule amekufa. Na they bury somebody who was supposed to help people. Wakati roho ya Yuda Iskariote imemuua, wameinormalize, imekaa ni kama kitu ya kawaida tu, ati Mungu amemchukua. Rest in peace. How can we continue accepting that when people have more power, we have authority to keep these things away? Ukienda huko ng'ambo hata wakufangi, ukienda mizee ni mingi sana. Why is it that we die so early in Africa? Kwa sababu roho ya Yuda Iskariote. Sema Yuda Iskariote. Sema kwa nguvu Yuda Iskariote. Unajua ninapoongea hivyo kuna hiyo roho ambayo imelalia mama fulani hata kusema hicho kitu hataki kwa sababu ni yako karoho kako ndani mwake. Sema roho ya Yuda Iskariote. Hiyo ikikutawala mamangu, ikikutawala, ikikutawala kijana, ikikutawala, ikikutawala tu hivi, unaweka tu bundles kwa simu kuongea juu ya watu. You have nothing else to use your phone for. Just trashing people. Or talking. Kuna watu ambao wakati mwingine anaandika kitu na ukajiuliza, na huyu alijuaje? How does this person know? Roho hii inaweza kukufanya ukawa tu mtu ambaye unajihusisha na vitu ambavyo hata havina faida kwako. Mtu anaanza kuongea vitu tu, tumeongea mambo ya political parties hapa, anaongea kuhusu sijui Raila, anaongea sijui kuhusu Ruto, amejifanya sasa yeye sisi ni hustler, hustler, hustler. Juzi nimekuwa Bungoma na nikaona nani Ruto amekuwa huko. Na nilipofika hapo nikasimamisha gari, nilitaka kumsikiza, lakini niliposimama tu pa na anaanza kusema unajua ukabila ni kitu mbaya. Na nikajiuliza ni nani aliye na ukabila Kenya hii kushinda huyu mjinga?
From 2013 akipewa nafasi ya nusu mkate na serikali ya huyu jamaa, watu wote kwa cabinet wakae chini. What is this man? Na nikasikia roho yangu ikakasirika, na mimi nikiwa hapa naweza kuamka hapa niende nimpige, wanipige risasi. So nikasema, before I get out of this car, this Alphard, na niende nifanye kitu hapa, you just walk away. Kuna mapepo mengine tu ni kama Yusufu, you just run away from Potiphar's wife. Na nikaingia tu kwa gari and I just was driving away nikisema tu Mungu amsamehe. Mungu asamehe huyu mtu. How can he talk about ukabila? Mtu kama huyo. Mtu kama huyo anaambia nani kuhusu ukabila? Anafikiria nani ni mjinga? Anafikiria hatujui. And so you look at those things and you just leave this place and go. Na kuna watu tu ambao wako na hawaelewi, wako na hasira, mtu ambaye ni Mluhya, nini na hasira, Hustler Nation wheelbarrow wamepaka rangi, sijui wameandika UDA kwa wheelbarrow, wamepandisha juu, vijana wajinga wako kwa pikipiki, wanateseka hapo na jua inawachoma. Ati sasa sisi tunakuwa ni hustler. Being stupid. Ambia jirani wacha kuwa mjinga wewe. Wacha kuwa wajinga hapa. How can we be so stupid? How can we be so stupid? Vitu kama hivyo, roho, mkiona mambo yameharibika Afrika hii, roho ambayo imeharibu Afrika, roho ambayo imeharibu hii Afrika ni hii roho ya Yuda Iskariote. Bwana asifiwe. Inajigeuza tu rangi, inakuja kwa red, inafika mahali inakuja yellow, inafika mahali inakuja white, but it's the same same color. Na lengo lake ni kuwafunga watu wa Mungu, kuwaweka chini, kuwafinyilia, wabaki katika umasikini, wasome wapate kazi, watu wa Mungu wao wakuteseka. Hiyo ndio roho inatawala nchi hii ya Kenya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. And if you're not very careful, if you're not very, very careful, you will not go very far. Kuna wanafunzi wameniambia ati wako polytechnic wanasoma. Utasoma hiyo polytechnic, uhangaikia hapa Kitale, then you'll go back to the village. You go nowhere. Kwa sababu roho hiyo ilikufungia milango. You can't go anywhere. And so, unajua, mimi naamini ya kwamba neno la Mungu linatakana linifundishe katika mambo yangu ya kawaida, nielewe vitu. Bwana asifiwe. So that Wakristo wasikuwe ndio watu wajinga. Unakuwa mstari wa mbele kudansia mtu vitu ambavyo huelewi. Anakuambia, "Why are you dancing?" You don't even understand. Unataka, niko na kazini yangu mwingine amekuwa akiniitisha shilingi 2,000, akiitisha for a long time. Na baadaye sasa nikamwambia, na tell me, why are you so, hii 2,000 kwani ni kama mauti na uhai kwako jamani? Akaniambia hii 2,000 ni kama mauti na uhai. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia nikilose hiyo chance mimi nimepoteza, naenda kwa Ruto. He wants me to fund him to go to Ruto. Nichukue pesa ya madhabahu ambayo tunatakana tuweke hapa, tununue vani ya kanisa, tutangaze injili ya Bwana, nimpatie aende kwa hustler ambaye si hustler. What are you telling me? Hii roho iko na inatawala na imeharibu nchi hii. Bwana asifiwe. Imeharibia watu all over this place. All over this place. In 2003 kuna kitu kimetoka juzi kinaitwa, I did research. Unajua mimi na research, mimi si yule mtu mjinga tu ambaye, na ndio maana siwezi meza meza tu vitu. Kuna kitu kinaitwa the Pandora Papers. In 2003 wakati Uhuru alianguka kura na Kibaki akachukua, hii familia ya Kenyatta wameiba, unajua, pesa nyingi sana hao watu. So wakati Kibaki anaingia na akaonyesha ninaenda kufuatafuata hii pesa, walienda mahali kuna Panama. Sema Panama. Panama. Wakaenda nchi ya Panama na wakafungua huko account, wakaita foundation, sijui inaitwa Valerie Foundation or something. Na wakachukua billions of shillings wakaenda wakaweka huko. Familia ya Arap Moi walipoona hivyo, sasa hivi ukitembea na mtu anaitwa Gideon Moi, wako wanatembea na kitu kinaitwa One Kenya Alliance. Amejifanya tu hapo hivyo ni kana kwamba hana kitu. Amejifanya tu hapo. But in 2003 wakachukua pesa nyingi sana wakapeleka mahali. Iko away. And really those are the people that you want us to support. You want RAM, Rise Up Mission Ministry, tuwasupport tu hivyo bila kuuliza maswali? No. No, that's not right. That's not right. And in my conscience, katika kichwa changu, vile mimi hufikiria, Mimi ni mtu ambaye nafikiria ukweli utafanya nife tu. I cannot support you when I know you are a non-starter. When I know you are lying to people, I cannot support you. I have never done that. And that's why 2007 wakati kura zilikuwa zinaenda na tukawa ya kwamba tunataka kusupport mtu kama Rise Up Society, tulikuwa na pesa fulani, mzungu fulani anatupea around 700,000 na tukasema tunataka kusupport mtu kwa ugavana. And I looked around na nikaona sasa hii ni nini? Tukashindwa na ndio nikasimama. Si ati mimi ni mwanasiasa. That's how I ended up kusimama. Kwa sababu sasa tulishindwa hii shilingi 700,000 tutapea nani jamani? Nikaenda kwa Wangamati. Kufika tu hapo hivi na huyu deputy governor akamwambia, this is Jim Ngutuchi na yes, anaweza kukusaidia. Yeye ananisalimia na madharau, anafikiria nimeenda kumuomba. Na nikaona okay, so I have to run. Siwezi nikasupport mtu yeyote hapa. Na wakiendelea na ujinga nafikiri nitasimama upresident ama aje. Kwa sababu sasa tutasupport nani? You look at all these people. You look at all these people. Raila Odinga alizaliwa 1941 hapa Maseno Mission Hospital hii ya Waanglikana ya huyu mama. 1941 he was born there. Akasoma shule sijui nini, alafu akaenda Maranda High. He dropped out of school. Raila hakumaliza form 4. He is a dropout. When he was 17, and it's on the internet. When he was 17 years old, he dropped out of Maranda High School. He dropped out. Alipo drop out akaenda ati amepata scholarship, drop out. Wewe uko drop out unapata scholarship wapi? Na huna certificate ya form 4. Ati alipata scholarship, ati alipo drop out of Maranda, ati akapata scholarship, ati akaenda kusoma Germany. Sasa akifika Germany and he's dropping out in 1962. 1971 he's coming back, anaanzisha kampuni inaitwa Spectra, sijui what is African Spectra Company. Anaanzisha 1971. Baada ya kuanzisha hiyo industry mpaka miaka ya 80 jamaa alifungwa jela. Jamaa amekuwa tu mtu ambaye hatujui kazi yake sana. You know Raila is worth 5 billion Kenya shillings. 5 billion Kenya shillings. Na huyu jamaa ameshika watu wanaitwa Wajaluo for 70 years. Familia ya kuna Wajaluo hapa for 70 years. Wameshika Wajaluo wote mateka for 70 good years. Hawana kitu, ukimwi imewaua, vitu zimefanyika huko, vitu mbaya mbaya, bado tu wana baba baba. And you want, na wewe unataka watu ambao wana good students of history kama mimi, watu ambao tumefanya historia na tunajua historia inajirudia. You want me to go and really support this man? Ah, no, sijakataa, lakini ataniconvince kwanza. Bwana asifiwe. Yeah, ataniconvince kwanza. Hii kampuni ya Ruto itaniconvince vizuri. Hii kampuni ya Raila hii na Uhuru hawa, they will have to really convince me. For me to really back them up, they will have to really convince me. Otherwise, I'm okay the way I am. I don't support nobody. Mimi, I only support Jesus. Bwana asifiwe. Till further notice. Kwa sababu roho hii iko Kenya hii na imefanya tunasoma, mtu unasoma na mtu kwa darasa, utampata ako na anaendesha gari kubwa, we uko kwa mguu. Na alikuwa mtu mjinga tu, unajua tu huyu nilikuwa namshinda. This one was an idiot. Lakini ako very much ahead of you. And as Christians, watu ambao tunamjua Yesu, tunatakana tuelewe roho ya Yuda Iskariote na jinsi anavyofanya kazi. Na Yesu akasema nani? Yesu akasema ati Yuda anasema, oh, kwa nini wanaharibu hii mafuta ingeuzwa ipewe maskini? Yesu akasema, na ikiwa hao ndio watakuwa wanasema maskini bado watakuwa maskini hautaisha. Yesu alisema hivi, ikiwa ni Yuda Iskariote anaongea kuhusu maskini, poverty will never end. It's found in John chapter 6, enda msome hapo. If it is Judas who talks about the poor, na huyu Yuda Iskariote ambaye mimi najua huyu, ikiwa huyu ndiye anasema kuhusu maskini, oh, maskini hawataisha. Yesu iko katika Biblia. And so it's something that is there with us in our communities. Na hatuwezi kusema hayo si uko karibu ana bangi. Wahamishe wapeleke sijui kwa nchi gani? Nchi ya kusadikika. Tulikuwa tukisoma vitabu inaitwa, kulikuwa na nchi ya kusadikika, sio nchi hii ya kawaida. Nchi ya mao ya ndoto. Yeah. Lakini ikiwa wewe unazaa watoto na wanakuja kwa hizi choo zetu na kutembea kwa hizi barabara, kupanda hizi mapikipiki zetu, it must concern you that the spirit is alive.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kuna watu ambao wanawako wanaona sasa anaingilia mambo ya siasa. Because I'm a politician by the way. Ninaingilia mambo ya siasa kwa sababu mimi ni mwanasiasa, nilisimama Bungoma. And who knows, huenda nitasimama tena huko nikiamua na ninasimama. Kwani iko nini? Kwani nitakuwa naomba pesa yako? So we who are in Christ, sisi ambao tuko katika Kristo, tunatakikana tuwe na huo ufafanuzi. Wewe ambaye uko ndani ya Ram, wakati vitu hivi vinafanyika na watu wako wanakimbia. Kuna kijana mwingine hana kitu, alinunua pikipiki zake mbili, akapea vijana wake, wakaenda kwa Ruto. Sasa na wakachukua sijui chairman wao, wakampea pesa. Pikipiki yake imepigwa pigwa jana. As we speak hapo kwa polisi. Eti hao watu wanatakana wafikishwe kotini kesho, ndio sijui nini ifanyike. Sasa tena ako na shida, pikipiki yake haikuwa na insurance. Polisi wako wanamwitisha shilingi 10,000 atoe hongo. Ndio sasa itumike pikipiki ikuwe kama evidence, kwa sababu haiwezi kupelekwa kotini kama haikuwa na, yani confusion upon confusion, na ni vitu za ujinga tu ambazo mtu ambaye ako na akili timamu, ambaye Yesu ako ndani mwake, Roho wa Mungu anapokuwa ndani yako, watu hawa ambao wanafanya vitu hivi, so many people in this country hawajajaa na nguvu za Roho Mtakatifu. Huwezi jaa na nguvu za Roho Mtakatifu hakika na usupport support tu vitu kama mjinga.